Hatimaye Jonas Gerald Mkude, mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, amerejea kikosini kuungana na wachezaji wenzake mara baada ya kumaliza kuitumikia adhabu yake ya kutokana pia na utovu wa nidhamu ambayo alipigwa fine, na nitakutafutia hiyo taarifa hapa, ile ya makosa ambayo yaliainishwa na fine ambayo alielezwa ilikuwa ni milioni 2 na tayari alitakiwa kuweza kuilipa ndani ya masaa 24, lakini pia kuweza kurejea na kuungana na wenzake. Mkude Februari 2 ilikuwa ni siku yake mpya tena ambaye alianza mazoezi na wachezaji wenzake mara baada pia kusimamishwa na kamati ya nidhamu ya Simba Disemba 28 mwaka 2020. Ilikuwa ni mwaka jana mpaka mwaka huu ndipo ambako amefanikiwa kuweza kurejea katika mazoezi kwa mara ya kwanza kuungana na wenzake, lakini pia kuweza kufanya mazoezi, lakini pia kuweza kurejea kabisa, huku pia akikutana na kocha mpya, anamzungumzia Didier Gomes Da Rosa, ambaye kwa kiasi kikubwa pia nadhani hafahamu chochote kuhusu Mkude na hivyo atahitaji kuweza kufahamishwa. Na Seleman Matola ameshakwisha kurejea, na hata kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe alikuwa kwenye benchi la ufundi wakielekezana masuala kadha wa kadha pamoja na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa. Tayari pia alikuwa amekosekana kwenye jumla ya mechi 8 ambazo Simba walicheza ndani ya uwanja, kama zile za ikiwa ni kipindi kile pia cha Sven Vandenbroeck alikosekana kwenye mechi 3 ndani ya uwanja, kwa maana kwamba kipindi cha Sven Vandenbroeck alikosekana kwenye mechi zipatazo 3. Moja ilikuwa ni ya kombe la shirikisho, lakini moja ya ligi ya mabingwa Afrika na moja ilikuwa ni ya ligi kuu bara kabla ya hajaweza kubwagwa au kuweza kuyabwaga manyanga Januari 7 na kuibuka kwake FAR Rabat ya Morocco. Namzungumzia Sven kabla ya kuweza kuondoka, michezo ambayo alikosa ilikuwa ni hiyo mitatu. Lakini ikiwa chini ya kaimu kocha Seleman Matola amekosekana kwenye mechi 4, ilikuwa ni za kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar, ambako mabingwa ni Yanga mara baada ya kushinda kwa penalti 4-3 dhidi ya Simba kwenye fainali iliyochezwa uwanja wa Amani pale Zanzibar, na mwisho wa siku pia kuweza kutawazwa kuweza kuwa mabingwa wapya kombe hilo la Mapinduzi. Mbele ya Didier Gomes Da Rosa, mrithi wa Sven, amekosekana kwenye mechi 2 za Simba Super Cup ambayo aliwakosa Al Hilal pamoja na TP Mazembe na mabingwa wakawa Simba. Jumla amekosekana kwenye mechi 8 za Simba ndani ya uwanja. Kiungo huyo mkabaji, kipenzi cha mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia hata baadhi ya viongozi, kwa maana ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa mwandamizi kwa muda mrefu, kwa maana ukitazama namna na jinsi ambavyo ametumikia Simba kwa muda mrefu utakubaliana nami kwenye hichi nachokizungumza. Lakini pia kwa kile ambacho kimetokea, kwa maana ya scenario ambayo ilimkumba iliweza kupitiwa na kamati, na mwisho wa siku pia aliomba radhi na kamati ikapitia kile ambacho alikifanya, kwa maana ya makosa ambayo alikuwa akitajwa, yapo ambayo yalithibitishwa na yapo ambayo hayakuwa na udhibitisho. Ofisa habari wa klabu hiyo kwa maana ya Haji Sunday Manara amesema kuwa Mkude ni mchezaji wa Simba na makosa ambayo aliyafanya ni ya kibinadamu, na mwisho wa siku pia radhi na msamaha aliomba, akimwombea pia kwa wana Simba kwamba aweze kusamehewa na mwisho wa siku pia kurejea mazoezini kama ambavyo imeweza kufanyika, na tayari sasa rasmi ni gari limeanza kuweza kutembea na hivyo kuweza kuona. Na hivyo Simba wakati anafanya mazoezi ya ndani ya gym alionekana mwenye furaha kabisa. Wakati huo Simba pia akiposti picha yake ama picha yake hadharani kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii wa Simba Tanzania, na kuujuza umma wa wana Simba na Watanzania pia na wapenda soka kuhusiana na jinsi na namna ambavyo ameweza kurejea katika mazoezi, na ameonekana pia kwenye picha za mazoezi na rejeo pia mbalimbali akifanya mazoezi na kukabana na wenzake wengine wengi, na amefanya mazoezi yake ya kwanza mbele ya kocha Didier Gomes Da Rosa, na hii pia ikiwa ni furaha kwake kwa hakika kuweza kuona kwa namna gani pia kuweza kurejea katika kipindi ambacho ameweza kukaa nje kwa muda mrefu. Hata wachezaji pia ambao walikuwa kwenye timu ya taifa na walikosekana kwenye michuano ya Simba Super Cup na yenyewe pia amerejea. Nimemuona Ibrahim Ame, wachezaji kina Ndemla pia wameweza kurejea, wakichagiza kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Mtu ambaye hajaonekana ni John Raphael Bocco pamoja na Erasto Dinyoni ambao inasadikika kwamba wanayo majeraha na hawako timamu sana. Waliweka picha ya Mkude wakaandika furaha ya kurudi mazoezini, akionekana mwenye furaha, tabasamu la kutosha, na jioni yake pia walifanya mazoezi kunako uwanja wa Simba Mo Arena, hii ikiwa ni mara yake ya kwanza. Ujio huo na urejeo huo pia ukionekana kuwa mkubwa zaidi kwa kile ambacho amekaa nje kwa muda mrefu na mengine mbali mbali. Lakini ukitazama kwa kiasi kikubwa kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika nyakati nzuri kwa maana ya cha kutazamiwa zaidi ni Mkude ambaye wengi walimzoea, kwa maana katika kiwango kile anaweza kurejea kwa haraka, na wakati huu akiwa amefungiwa, labda alikuwa anafanya kitu gani, alikuwa katika kiwango kile kile, ama alikuwa anaendelea na mazoezi mengine, ama alikuwa amebweteka. Ni jambo ambalo hilo litakuwa kwa upande wake, na yeye pia itabidi kuweza kudhihirisha hilo pale ambako atapewa labda nafasi na mengine mbalimbali. Kumbuka Simba wanaelekea kwenye mchezo kwa maana mchezo ambao ni wa kiporo dhidi yao na Dodoma. Wataelekea Dodoma kwenda kukipiga siku ya Alhamis, ambao watashuhudiwa na kuweza kuhakikisha kwamba wamesafiri leo kwenda kwenye mchezo huo, na Alhamis itakuwa ni siku muhimu kwa maana ya kuweza kurejea kwenye ligi, lakini pia kwao ikiwa ni kiporo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2021, ukiwa ni mchezo wao mwingine ambao kwa kiasi kikubwa pia wanatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kama wanalo dhumuni na lengo la kuhakikisha kama wanaweza kutengeneza mazingira mazuri kunako eneo lao wanalotaka kuweza kulifika kama ambavyo wamekuwa wakitaja, kwa maana kuweza kutetea ubingwa wa VPL. Kumbukwe Yanga ndo vinara wenye alama 44 mara baada ya kucheza michezo 18. Simba wana viporo vipatavyo vitatu ili kuweza kuwafikia ama kulingana na Yanga katika michezo ambayo wamecheza. Kiporo cha kwanza ndo hicho dhidi ya Dodoma Jiji ambacho kipigwa Alhamis, lakini tarehe 7 watacheza dhidi ya Azam, na mara baada ya hapo kiporo kingine kitaendelea kusalia kama kilivyo, na watasafiri sasa kwenda kuikabili AS Vita ya DR Congo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi, ambayo itakuwa ni mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi dhidi yao na AS Vita pale DR Congo, na kuweza kuona kwa namna gani pia ratiba mbalimbali zitakavyochukua nafasi, na nadhani wakati wote huo kocha Darosa atakuwa ameshakwisha kupata picha halisi na kuweza kufahamu ni wachezaji gani wanaenda kuwa silaha zaidi kwenye michuano hiyo, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba mara baada ya Simba, kikosi cha Simba pia kuweza kumalizana na Simba Super Cup, sasa rasmi kuweza kuifuata Dodoma kwenda kupigania na kuweza kuona namna gani pia kuweza kuhakikisha kwamba anapata alama tatu, huku pia Dodoma wakijigamba kwamba wapo tayari kuweza kuhakikisha kwamba wananyakua na kuweza kuzipata alama tatu mbele ya Simba. Simba ambao pia wanalo dhumuni lao kubwa, wanasema wanayo focus kwenye michuano ya kimataifa ambao focus yao ni nusu final, lakini wanalo lengo wanaloliita lengo mama kwenye VPL ni kuweza kutoa ubingwa na kushiriki tena na tena katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima wapambane kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Ni kipi ambacho unaweza ukaniandikia hapa? Ni kitu gani ambacho unafikiri kuhusiana na mchezo huo wa Simba dhidi ya Dodoma? Dodoma akiwa ni wenyeji wa mchezo pale Jamhuri, watapokwenda kukipiga katika mchezo huo. Nadhani itakuwa saa 10 na viingilio vimeweza kutajwa vya mchezo huo ambao Dodoma ndo wenyeji, kwa wenyewe ndo watapanga ama kimepangwa kiingilio ambacho kitatumika kwenye mchezo huo, na kiingilio cha chini kabisa maana kwamba eneo la mzunguko wameweka shilingi 5,000 na VIPB 10,000, VIPA 15,000, VVIP shilingi 25,000. Na katibu wa timu ya Dodoma Jiji Johnson Fortunatus akiwa ametaja viingilio hivyo vya mchezo wao wa Alhamisi dhidi ya Simba. Mechi hiyo pia itachezwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma mara baada ya taarifa zilizokuwa zikisambaa kuwa mchezo huo utapelekwa uwanja wa Jamhuri Morogoro, lakini mwisho wa siku ni kwamba taarifa mpaka za mwisho ambazo nimezi confirm ni kwamba utachezwa pale pale Dodoma, na wakiwasubiri kwa hamu kubwa sana kuweza kuona kwa namna gani mambo yanavyoweza kuchukua nafasi. Kwa hiyo kiungo fundi wa klabu ya Simba Jonas Gerard Mkude rasmi amerejea mazoezini mara baada ya kukaa nje kwa muda wakati akitumikia adhabu aliyopewa na uongozi wa klabu hiyo kwa muda ambao aliweza kuitumikia, na mwisho wa siku pia uvumilivu wake na yale ambayo yaliweza kuchukua nafasi. Imani kubwa ya mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba ni kuto kujirudia kwa haya ambayo yameweza kuchukua nafasi kwa upande wake, na ni amekaa nje kwa takriban siku 37, mwezi moja na wiki moja tangu Disemba 28, 2020 kutokana na kusimamishwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu kwa kiungo huyo wa Simba Jonas Gerard Mkude ambaye hatimaye amerejea kwenye mazoezi na kuungana na timu kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa ligi wa kiporo dhidi ya Dodoma, lakini pia wa klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV.